Baadhi ya watu waliotoa huduma kusaidia zoezi la uandikishwaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR wamelalamikia kutolipwa fedha kutoka huduma hizo walizotoa. Watu hao wa mtaa wa Tabata Darajani jijini Dar es Salaam wanadai zaidi ya shilingi milioni 3 kutokana na huduma hizo katika vituo vitano vya uandikishaji. Mwandishi wetu Tumoga Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Moja baada ya kukamilika kwa zoezi hilo la BVR, mwenyekiti wa mtaa huu Chacha Mwenge analazimika kuikwepa ofisi yake kwa hofu ya kushambuliwa na wananchi ambao hasira zao zimezidi kupanda kila siku kwa madai ya kupewa ahadi hewa.
Wanasema zoezi la BVR limeisha, mbona pesa zetu hatujapata?
Mimi nachoma mafuta moto kila wakati nakuja hapa na gari wapi?
Sasa unatumia gari yako mzee, afu sasa wanakulipa hela mafuta.
Nampigia simu mtendaji, umeme umeisha, ananiambia toa hela yako. Sasa hivi nakuja kurudisha, mpaka leo sijamuona, nimechukua hela zangu zitakiwa.
Hata mpaka huyo mtendaji akaniambia leteni risiti, tumempelekea risiti.
Sijapeleka risiti mpaka leo hela
Saini hapo ili tuwape hela yenu. Tuna saini yeye huyo. Ndio.
Huyu anapokea.
Ndio nimeweka. Vipi bwana kuhusu fedha zetu? Amekata simu. Mwenyekiti wa serikali za mitaa alikuja akaniomba nitoe kebo kwa ajili ya kazi hiyo. Tukaelewana ni shilingi 5,000 kila siku.
Tulikabidhiwa zana ya mashine za viala tulinde. Akatuambia kwa kila siku atakuwa anatulipa shilingi 10,000 kwa vituo vitano, kila vituo na walinzi wake. Lakini mpaka zoezi lilivyoisha hatuna hela tulioipata, mpaka vile hatujalipwa hela.
Anayetakiwa kutoa malipo hayo ni halmashauri ya Ilala, lakini lawama zinaelekezwa kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye ndiye mdhamini wa makubaliano baina ya halmashauri na wananchi. Nikajaribu bahati yangu kuwasiliana naye ili kujua kulikoni.
Mwenyekiti, mwandishi wa habari kutoka Azam, tunakuomba hapa ofisini kwako. Tuko ofisini kwako, tunakuomba ofisini kwako sasa hivi.
Ujio wa mwenyekiti ukaibua tena hasira.
Ofisini kama hivi hamuonekani, mpaka mpigiwe simu ndio mnakuja ofisini.
Baada ya kushauriana kwa muda, utulivu karejea kumpa nafasi mwenyekiti kujitetea.
Sisi tunajua mara nyingi tunafuatilia kwa mtendaji kata, lakini naye tulifuatilia sana, ikaonekana kwamba mimi sasa niende manispaa kule. Jana tumeongea na mkurugenzi wa manispaa akasema swala hilo nalijua, ni kweli kuna baadhi ya fedha zimelipwa, lakini zingine bado. Na bado akaniagiza nimfuatilie kwa mweka hazina wake. Mweka hazina naye akajibu kwamba fedha anafuatilia, kwa akizipata atalipa.
Hii ndo hali iliyopo katika ofisi za serikali ya mtaa wa Darajani Tabata. Temaloge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.